Nini kinachoendelea katika familia yangu? Sielewi nini hasa kinachoendelea kwenye nyumba yangu. Sherehe kubwa itafanyika. Kusema kweli ni sherehe ya kwanza kufanyika hapa hapa. Watu wanaonekana kuifurahia. BADOURA bi harusi mwenyewe sioni kufurahia chochote. Hilo sasa ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu yule binti aliyeolewa na baba yangu mzazi. Jamani, hilo jambo linanikera sana. Si huyu huyu aliyekuwa anasoma na BADOURA mdogo wangu? Eti anaitwa Asia. Asia huyu huyu eti leo hii ameolewa na baba yangu. Jamani,
Ah. Jua kali kama nini ili jua ili hapa.
Zuri linakupa nguvu na afya.
Ah.
Hivi unadhani kwenye ile barua kutakuwa kumeandikwa nini kilichomfanya mpaka BADOURA akwazike kiasi kile? Halafu aliondoka bila kuaga, au mwenzangu alikuaga?
Mi pia hajaniaga, lakini mi simhofii sana BADOURA, naye mhofia ni huyo ABDI. Unajua ABDI amebadilika sana, amechange. ABDI amekuwa ni mtu wa mawazo mpaka ninahisi akiendelea vile itakuja kumdhohofu.
Hiyo ni kweli, kwa sababu hata mwili wake umebadilika sana.
Ya, na nilienda kuna siku kwake, hali niliyomkuta nayo nilishangaa sana. Nilimkuta ameshika kitu mfano wa moyo. Unajua alikuwa analia mpaka nikahisi yule moyo alioshika Tanzania na ukweli. Alafu cha kushangaza ule moyo ulikuwa yaani umegawanyika vipande viwili. Yaani sielewi, na akiendelea hivyo atakuja kuchanganyikiwa.
Mimi kinachonishangaza zaidi ni ule mfumo wa barua. Siku hizi kuna simu, mtu anaweza akatumiwa message au akapigiwa. Kweli sasa hivi mtu akutumiwa barua? Sidhani kama iko sawa.
Sasa mimi ukiniuliza kuhusu mambo ya barua ndo kabisa na wewe unanichanganya, sielewi mimi kabisa.
Haya.
Jamani, una matatizo.
Sio matatizo, I love you, that's why.
Pi, ondoka. Ondoka, ondoka, usiongee chochote, usigeuke, ondoka.
Ah, tena balaa sasa, mambo gani haya?
si chochote ninachotaka kukifanya, nakumbuka kibao chako.
Aha. Basi inaonyesha jinsi gani kile kibao kilivyokuingia. Mimi ndo mama yako.
Alafu labda unaweza ukahisi unanijua sana. Hunijui. Na labda babangu hakukueleza chochote kuhusu mimi. Unaniona tu kwa hiyo unahisi unanifahamu sana.
Sasa labda unataka kufanyaje yani kwa haraka haraka? Eh? Eti
Mimi Dina, siku zote ninapopokea kitu lazima nikirudishe na faida.
Mm.
How dare you what? How what?
Dina.
That's me. Halafu ukitoka hapa kamweleze huyo mume wako. Kamwambie umekutana na nani, umepigwa na nani, na wewe mwenyewe ulikuwa na nani. Sawa? Halafu nitakapoitwa mimi kuulizwa, my dear, unajua nitakachokisema na nitakachomweleza? Nitamuuliza labda baba huyu aliyekupa hayo maneno ana ushahidi gani?
Kwa
Ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.